Unapotaka kushika ujauzito kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia kwanza. Haya mambo unatakiwa kuyahakiki kama yapo kikamilifu ili iweze kukusaidia kuweza kushika ujauzito. Na kama haya mambo hayapo kikamilifu, ni ngumu sana kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo inabidi utumie njia nyingine ambayo nitakayoelezea, ambayo itakayoweza kusaidia kuweza kubeba ujauzito kwa haraka sana. Jambo la kwanza, unapotaka kushika ujauzito lazima ujue mzunguko wako una siku ngapi. Kama wewe ni mwanamke lazima ujue mzunguko wako una siku ngapi. Kisha baada ya kujua mzunguko wako una siku ngapi, lazima ujue siku zako za hatari. Hapa ni kitu cha muhimu sana kuzijua siku za hatari. Lakini pia ukiacha siku za hatari, lazima ujue siku ya mimba. Siku ya mimba ni ipi? Siku ya mimba ni ile siku ambayo yai linapevushwa kutoka kwenye mirija yake, kwenye vifuko vyake vya mayai kuelekea katika mirija ya uzazi. Hii ndio unaita siku ya mimba. Unapoijua siku ya mimba, manake utaweza kuitumia siku vizuri kuweza kushika ujauzito. Kwa unaweza ukaitumia hii aweza kupata mtoto wa kiume au wa kike. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa pia kuhakiki kwamba homoni zako ziko sawa, kwamba zimebalance. Kama homoni zako hazija balance, pia ni tatizo, itakuwa vigumu sana kuweza kushika ujauzito. Jambo la tatu ambalo nalo muhimu, lazima pia ujue kwamba mwenza wako naye yuko salama, hana tatizo lolote. Kwa hiyo unapotaka kushika ujauzito na unaona haufanikiwi, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya wewe na mwenza wako, fika katika kituo cha afya, fanya check up ili ujue tatizo liko kwa nani, liko kwa mwanamume au liko kwa mwanamke. Na baada ya kujua tatizo, tatua changamoto ya hiyo tatizo, ndipo litapoweza kukusaidia kuweza kubeba ujauzito kwa haraka sana. Lakini kama hujui mzunguko wako ni wa siku ngapi, pia itakuwa vigumu sana, kwa sababu utakuwa unashiriki tendo bila kujua siku gani za kuzitumia. Kwa hiyo utakuwa unaona hupati mafanikio mazuri. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye umehangaika kwa muda mrefu kutaka kuweza kubeba ujauzito bila mafanikio mazuri, na labda umejaribu kila njia lakini hukuona matokeo mazuri, basi na habari nzuri sana kwako, kutokana tumekuandalia programu ya tiba lishe. Programu hii itakusaidia wewe mwanamke kuweza kubalance homoni zako, kukusaidia kutibu changamoto za uzazi ambazo vimekuwa vikwazo kwako wewe kuweza kubeba ujauzito. Lakini pia tutakuweka katika darasa ambalo tutakayokuelimisha jinsi ya kujua mzunguko wako na siku ngapi, na pia tutakuelimisha jinsi ya kutumia siku zako za hatari ili kuweza kushika ujauzito. Ili kuweza kupata programu hiyo ya tiba lishe, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba unapoziona hizo hapo chini na kisha ukatuambia. Lakini pia ningependa kukufahamisha ili ujue kwamba gharama ya tiba lishe hii, gharama ya programu ya tiba lishe hii, gharama yake ni 260,000. Unapolipia 260,000 unapata programu hii ya tiba lishe, utapewa virutubisho vya kutumia, na pia tutakuingiza katika hiyo darasa ili kuweza kukupa mafunzo ya ziada ambayo atakaweza kukusaidia kuweza kupata matokeo mazuri. Kutokana na njia hii ambayo tunaitumia kusaidia wewe, ni njia ambayo imeweza kuwasaidia wanawake wengi sana kuweza kubeba ujauzito. Lakini pia ukitembea katika kurasa zetu za Facebook utaweza kuona shuhuda nyingi za wanawake ambao tumeweza kuwasaidia kuweza kubeba ujauzito. Hata wewe pia ukitumia njia hii itakusaidia sana kuweza kubeba ujauzito. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi, kisha tuambie kwamba unataka program ya tiba lishe kwa ajili ya uzazi, kisha tutakupa utaratibu ambao unaohitajika.